Kwa habari zote za kimichezo tunakuwekea hapa.
Naenda kupiga kwenye mishono Kigoma. Kilichotokea ni fluke na fluke haiji mara mbili.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Winner Media, the Sports Center.
Mambo vipi mdau wa soka? Ebana, asante kama tayari umeshabonyeza ano jekundu ambao liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, au unakuwa upitwi na taarifa zetu apindi ambapo tunaweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajue kwamba umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza hapo neno jekundu liloandikwa no subscribe, kisha kubonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, au unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch, kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia. Bana, pia unaweza kuniandikia hapo chini kwenye upande wa comment au unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa, naandikia unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usiofu, naandikia unasikiliza, nami nitapitia maoni yako kwenye upande wa comment. Ambao unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya Young African mabingwa msimu uliopita uliweza kushuhudia balaa zito ambao waliweza kulifanya kwenye upande wa ligi kuu ya Tanzania bara, kufanikiwa kuchukua ligi kuu, kombe la FA, kombe la ngao ya jamii, na mwendelezo unaendelea wakiwa unbeaten mpaka sasa hivi michezo 39 hawajakwenda kupoteza mchezo hata mmoja mpaka hivi leo tunavyoweza kuongea. Sasa unafahamu pia Yanga wameweza kufanya usajili mkubwa na wa kutisha kweli kweli, usajili wa kumwaga pesa mingi ambao wameweza kufanya msimu huu, ukiweza kushuhudia majina kama Aziz Ki, Lazarus Kambole, kunazungumzia kuna Bigilimana, kuna mtu kama Lomalisa Mutambala, na mwisho wa siku mtu ambaye alikuja kufunga usajili majira ya saa 5:59 siku ya Agosti 31 ambayo ilikuwa ni mwisho wa dirisha la usajili kuweza kufanya kazi, yani ndio dirisha lilikuwa likiweza kufungwa kuamkia tarehe 1 Septemba, mambo ya usajili yalikuwa hayapo tena. Sasa Yanga walimtambulisha kwa mara nyingine TK Master Tuisila Kisinda, miongoni mwa wachezaji ambao waliweza kuwasajili before, yani huko nyuma, na mwisho wa siku wakaweza kuwauza kuelekea kwenye klabu ya kule nchini Morocco. Nazungumzia RS Berkane ambako Tuisila Kisinda alienda kufanikiwa kuweza kuchukua pia kombe la shirikisho barani Afrika ambao alikuwa akiweza kushiriki mnyama Simba msimu uliopita. Sasa Tuisila Kisinda aliweza kurejea ndani ya kikosi cha klabu hiyo ya Yanga na usajili wake umekuwa sasa una ukakasi mkubwa na wengi mpaka sasa hawajajua hatima ya Tuisila Kisinda iko wapi, eh? Tuisila Kisinda atafanya nini maskini ya Mungu akiwa anategemea kama mpira ndio sehemu yake ya chakula na kuweza kuonesha kiwango chake, ijapokuwa kwamba Yanga tayari wameshaweza kumsajili na wanamchukulia kama ni mchezaji wao na wanampatia stahiki zote, lakini kukosekana kwa Tuisila Kisinda kukaa mpaka kusubiri dirisha dogo la usajili, kiwango chake je, kitaendelea kuwa pale pale ama kitaweza kushuka? Kwa hiyo ni jambo ambalo watu wengi wamekuwa wakiweza kujiuliza kuhusiana hilo. Sasa Yanga unaambiwa kwamba wenyewe mambo wanakuambia kwamba lazima yaende kama walivyoweza kuyapanga, na wanakuambia kwamba hakuna kinachoweza kuwazuia kwenye hili kwa sababu wanaamini wapo kwenye mlolongo mzuri kabisa wa kisheria kwamba inawaruhusu wao kuweza kufanya hivyo. Sasa miongoni mwa watu ambao wameweza kuzungumzia swala hili, unazungumzia mwenyekiti wa zamani wa kamati ya sheria na hadhi za wachezaji TFF, Bwana Elihudi Mvela. Yeye amesema hivi, iwapo Tuisila Kisinda alipata ITC, maana yake mfumo ulikubali na mchezaji hana tatizo, hivyo ana nafasi ya kupata leseni na kuweza kucheza. Ila kwa kuwa Yanga wana wachezaji 13 wa kimataifa, ni wajibu wa TFF kuwaambia Yanga wapunguze mchezaji mmoja, kisha taarifa iende CAF kupitia TFF. Unaona, akaendelea kusema kwamba huenda hapa Yanga wenyewe wamekinzana na TFF, lakini Yanga walikuwa tayari kuweza kumtoa Lazarus Kambole na kuweza kumweka Tuisila Kisinda kuendelea na mambo mengine. Inawezekana hata Rais Karia anaumizwa na kuchukizwa na taarifa za Yanga kuonewa, lakini usikute tatizo ni kamati ambazo ni huru ambazo zinafanya maamuzi ya ajabu ajabu. Mfano Kufungia watu ovyo au waamuzi wanaochezesha ovyo, uweze kumlaumu Rais Karia, yeye apulizi filimbi. Unaona bana, akaweza kuzungumzia hilo jambo la Tuisila KISINDA. Sasa Yanga wenyewe kupitia CEO wao wa zamani wa klabu ya Yanga Bwana Senzo Mazingiza, yeye amewaambia Yanga wasiende kokote, labda kuipeleka sijui issue wapi na wapi. Wameambia kwamba wakae chini na TFF kwa sababu issue hii inaweza kuzungumzika na kuweza kumalizika kwa mstakabali wa soka na kwa mstakabali wa timu ya klabu ya Young African na mstakabali wa mchezaji mwenyewe, kwa sababu lengo la Tuisila KISINDA kuja kucheza ni kwa ajili ya kuweza yeye mwenyewe na kuisaidia klabu na pia kuongeza thamani kwenye ligi, kwa sababu uwepo wa wachezaji wakubwa kama hawa kunaleta hamasa kubwa hata viwanjani, mashabiki unakuwa unaona wanakuja kwa wingi kuweza kuwacheki watu kama hao wakina Tuisila KISINDA. Weka maoni yako hapo chini, unadhani Yanga wanahitaji kwenda kwenye kamati za juu zaidi, yani CAF na FIFA kupeleka swala lao?